Watuhitimishie hadhara kwa kutunasihi inshallah. Sheikh Yusuf, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe mimi na nyinyi usafi wa nyoyo, ili yote tunayoyafanya na tutakayoyafanya, tunayoyasema kama hivi yawe na tija. Kwa sababu unakumbuka kuna msemo mmoja wasema, ma khamara alqulubu fa'ala aljawarihi yaluhu atharuhu, kwamba kile ambacho nyoyo imeficha juu ya viungo yadhihiri athari yake. Viungo kuchangamka kwa jambo lolote lile yategemea ndani ya nyoyo kumekaa nini. Hata hapa uchangamfu uliopatikana ni kwa sababu ndani ya moyo lipo jambo hilo. Lao lisingekuwepo, basi jawarih, viungo visingetaharak. Lakini Mwenyezi Mungu azitulize nyoyo zetu. Na nyinyi mnajua kwamba moyo hautulii illa bidhikrillah. Ala, hapo Mwenyezi Mungu anamwamsha kila ambaye fikra zake zimeghafilika. Ndio maana inaitwa adatu tambihi. Adatu tambihi, nafahamu kwamba inaletwa kwa ile habari ambayo watu wanaghafilika nayo sana, ikawa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, si ndivyo? Kama vile tunaambiwa tuliolala, tulioghafilika na fikra hii tuamke, kwamba ehe, zindukeni bidhikrillah, kwa sababu ya utaji wa Mwenyezi Mungu, tatma'innul qulubu, nyoyo zinapata utulivu. Tena si umeona ni bidhikrillahi tatma'innul qulubu, sio tatma'innul qulubu bidhikrillah. Kuna jaru na majurur imetangulizwa liifadati takhsis, kwamba hakuna ambacho kinachoonekana katika huu ulimwengu kinachoweza kutuliza moyo isipokuwa ni dhikrullah. Watu wamkumbuke Mwenyezi Mungu, watu wawe na utaji wa Mwenyezi Mungu. Dhikrullah ni pamoja na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa maneno, kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema, alam ya'ani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum bidhikrillah, kwa maana haujafika muda, haujakaribia muda Kwa wale ambao walioamini. Muda gani? Kutulizana nyoyo zao kwa utaji wa Mwenyezi Mungu. Wama nazala minal haqi, na kwa kile ambacho kimeteremka katika haki. Qur'an pamoja na kwamba ni katika dhikri, lakini imetajwa kwa umuhimu peke yake, kwamba nayo ukisoma sana Qur'an, ukasikiliza sana Qur'an, itakusaidia, utakuwa na utulivu wa moyo. Lakini dhikrullah, kuishi katika maisha ya kimungu, kujali, kuchunga kila wakati sheria za Mwenyezi Mungu, wewe umo katika dhikrullah, unajua kwenye ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi faida yake nyoyo zinatulizana. Manake kunakuwa na anwar khawatiru nurania ndizo zinazoutawala moyo, si khawatiru dhulmania. Na moyo ukitulia, na viungo navyo vitatulia. Moyo ukiwa na unyenyekevu, viungo navyo vitakuwa na unyenyekevu. Lau khasha'a hadha alqalbu la khasha'at aljawarihu, lau huu moyo huu utakuwa na unyenyekevu, na viungo vyote vitakuwa na unyenyekevu. Mikono itakuwa na unyenyekevu, kwa maana ikiona cha mtu, mkono hautataharak, hauto move kuchukua cha mtu bila idhini yake. Ukiona mtu si mwizi, jua ndani ya moyo wake kuna kitu katika nuru inayozuia yeye kutokuwa mwizi, lakini imo ndani ya moyo. Wala miguu haitoenda kwenye haramu kama moyo umetulia, wala hutotazama haramu, macho hayatoshughulika kutazama haramu kama una moyo mtulivu. Wala hutosikiliza haramu kama moyo una utulivu. Kwa sababu gani? Unajua, adhahiru mir'atul batin, adhahiru mir'atul batini, kwamba dhahiri hii tunayoiona ndio kioo cha ndani. Vile mtu anavyotaharaki, unavyomuona, basi fahamu ndani yake iko kadha wa kadha wa kadha, moyo wake ndivyo ulivyo. Kwa maana hiyo, unaposikia kwamba huko Zanzibar mwanamume kamvalisha mwanamume mwenzake pete ya uchumba, kwamba anamchumbia amuoe, ufahamu kwamba ndani ya moyo kumevurugika kabisa. Ndani ya moyo wa mtu huyo hakuna kitu. Na ikiwa jamii itaona jambo lile ni baya sana, kama jamii hiyo ina tumaananatul qalbi, ina utulivu wa moyo, yani ndani ya moyo kumeingia nini? Khawatiru nurania, zile nuru zimetawala. So unajua ndani ya moyo kuna nuru almuwajaha, ndio zinazoingia katika moyo, na nuru alwajha. Kuna anwarul muwajaha ambazo zinaingia ndani ya moyo. Zikishatawala ndani ya moyo, ndio mtu anakuwa mtu wa kikweli. Akienda atakuwa anakwenda kwa unyenyekevu, ataingia katika ile aya wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Lakini si hivyo tu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ibadur rahman, waja wa Mungu wa hakika kabisa. Ni nani hao? Ni alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, ni wale ambao wanatembea juu ya ardhi kwa unyenyekevu. Kwa nini atembee kwa unyenyekevu?
Ndani ya moyo wake kajaa Mungu. Akijaa Mungu, basi mtu huyu atakuwa, ndio maana katumika neno Ar-Rahman. Ar-Rahman kutafsiri neno hauna, si ndio? Kuwe na mwendano wa hauna. Mtu ambaye anajali maisha ya mwenzake, anamhurumia, anakuwa na upendo naye, anamthamini, anathamini utu wa mtu, huyo ndio katika ibadur rahman. Hawa yamshuna ala al-ardhi hauna. Si hauna, sio kutembea kwa kunyatanyata. Ubadilishe mwendo kwamba utembee kwa kunyatanyata, sio hivyo bwana. Ni utembee ujali haki za Mungu juu ya hiyo ardhi unaotembea. Ujali vitu viwili, haki za watu na haki za Mungu. Kwa sababu dini kwa ujumla wake wote ni haki za Mungu na haki za watu na haki za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na katika hizo haki za watu ni pamoja na haki ya nafsi yako. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Lakini wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatishia baya ulotenda kwa jema. Na hii ni haki ya nafsi, nafsi yako. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, utangamane na watu kwa tabia njema. Hata nafsi yako ina haki. Mola wako kwako ana haki. Walinafsika alaika haqqun wali ahlika alaika. Nafsi yako ina haki na wewe, Mungu ana haki kwako, na viumbe wa Mungu wana haki, bila kujali huyu Muislamu, huyu si Muislamu. Watakiwa ukitembea juu ya ardhi utembee hauna, yani uwe mwakilishi wa kile kilichokuwepo ndani ya moyo. Kwa hiyo tukimwona mtu nyang'au nyang'au, tunajua moyo wake umechafuka, ndani ya moyo kuna vurugu, hakuna dhikrullah. Sasa dunia yetu ina dhikrullah tunavyoiona ipo, ndio maana nyinyi mpo hapa, lakini namna ilivyochafuka mpaka unaona aibu. Unajua ukatembea mtaani hivi ukaona wote ni wanaume wanatembea, kumbe ni mtu na mke wake. Tumefikia hapo. Sasa kama tumefikia hapo, manake imeswilihi ile aya sasa katika mazingira yetu. Ile aya inatafsiriwa na mazingira, innal insana la fi khusrin, hakika mwanadamu yumo kwenye hasara kubwa. Yaani sasa hivi aliyezaa ana hasara, ambaye hajazaa pia ana hasara, aliyekuwa hai ana hasara, na pia wengi waliokufa pia wana hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, waamilu salihati, wakatenda matendo mema. Ukitaka kuifupisha hii aya utasema hivi: dunia haitoacha kuwa imo ndani ya hasara mpaka iman, dhikrullah, utajo wa Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu kutawale dunia. Lakini vinginevyo hasara zitakuwepo. Kwa wanasiasa kutakuwa na hasara, kwa wanafunzi kutakuwa na hasara, kwa waalimu kutakuwa na hasara, kwa wazazi kutakuwa na hasara. Hilo jambo lilotokea Zanzibar, hebu piga picha kwamba ni mtoto wako, Mungu aepushe sana. Huyo ni mwanao ambaye umemsomesha, kasoma, lakini bahati mbaya Mungu hukumsomesha habari za kimungu, wala Mungu hayuko ndani ya moyo wake, lakini kasoma mpaka kawa profesa. Unaangalia mtandaoni, anayevalishwa pete ni yule mwanao uliomsomesha, mwanamume. Utathamini ule uprofesa wake?
Huthamini, ndivyo sivyo? Na wewe utakuwa huna mahala pa kujistiri. Kila mahala utaona, kila ukikaa chini ya mtu utaona kama mtu unakuzomea, utaondoka. Utaenda kukaa chini ya jiwe utaona kama jiwe linakuzomea, utaondoka. Ukienda sokoni ukiona watu wawili tu wananong'ona, watatu, wale wanasema mimi naondoka zangu, utakuwa huko huru. Ukiona msikitini hata mtu anavuta tasbihi anamtaja Mungu, sababu yule anamtaja mimi. Manake umekuwa na msinambe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeacha dhikrullah.